Viongozi kama amepewa nafasi, wacha ashughulikie nafasi ambayo amefanya. And that's why mimi na encourage ya kwamba hiyo uongozi yenye inaenda kuja, security and orderliness must be priority number one. Hatuwezi tukaendelea kupoteza wazee wetu ambao wanafanya hapa hapa kwa soko, na tuko na uongozi wa soko wenye unaweza sukuma serikali ilete huduma karibu na wafanyabiashara.
Ibechanga esheria mbo baada ya muda fulani, kenya bakhole sinanu, bakhole buchaguzi. Ne niba kakholile bulayi, namwe kakholile bubi lundi, lukali bali bandu nibamuwanga. Nono khulondokhana ese nga nenya nareta, eli kali kamaoni kange, sikali ke bandu besoko yosi, khendomaloma kwa niaba ye soko yosi ta. Kali sa maoni kange, niko nganakana nandi buongozi bwabelewo bwakhakilekho.
Siku hizi kuna wezi wamekuwa wengi. Atoe wezi hapo.
Atoe, alete security.
Yeah.
Kuwe na good security kwa soko hii.
Yeah.
Mkubwa, na wewe? Hivyo tu. Sawa, nashukuru. Nono wenya chairman nibamuchakua akhukholelekho si? Wenya ka improve kho sina khusoko?
Ya kwanza, khwenyangakho mabadiliko khusoko. Mabadiliko khabili, chairman uunganisha bandu bosi. Bana balino masikini, olina sana nabyo ta, olina sinanu, sekhwenya khuli chairman ta. Chairman abule kumukutano buli abundu, kecha alika bandu khusoko, bandu bosi. Khuche kumukutano khumanye lienya silianya kaba nali nalio. Wesi lilanga silianya bana uli nalio khumundu oyo.
Sawa sawa. On Thursday kuna uchaguzi ambao tunachagua chairman mpya wa soko hii ya Kabula. Kulingana na maoni yako, uongozi ambao umekuwako na huu ujao, uongozi uliopita umekuwa na changamoto gani na umekupea nini ambacho unaridhika nacho, na uongozi ambao unakuja una expect ulete mabadiliko yapi?
Naweza anza na uongozi ule ambao umetolewa. Tunataka kushukuru, haujaenda Kabula kufanya kitu. Umetusaidia tukapata mulika mwizi hapa sokoni. Wakati ulikuja ulipata kama already choo zilikuwa zimejengwa. Alafu mahali penye walifail, mikutano ya kukaa ili tujenge soko yetu ilifail, hakuna mikutano, ikachangia wizi sokoni ikawa too much. Sasa tena kulingana na sheria, uongozi ule ambao umetoka already ushamaliza miaka 5. Sasa ndio sababu tunataka tena walete uchaguzi mwingine tena tuchague upya. Penye kuna makosa turekebishe.
Na katika uongozi ujao, wewe unatarajia kwamba mambo yapi ambayo yatarekebishwa?
Mambo yenye yatarekebishwa, mikutano ya soko ikikaa kila mara, tunaweza weka mikutano, vitu kama kuliana tukiwa na shida, mwenzetu akiwa na shida, labda alikuwa anaishi hapa sokoni na amelemewa, na ako na ulemavu, pengine penye anatoka hana chochote. Soko kama yetu hii tukifanya mchango tunamsaidia ama tunasaidiana. Hiyo kitu haijakuwa kwa ule uongozi ambao umeisha. Lakini welfare iko ile, kuna ofisi ya welfare yenye inasimamia, ambayo sio ile chairman mwenye umetoa. Kuna chairman pia wa welfare, huyo bado ana run, huwa tunatoa kila mtu 100 100, huwa tunaenda kwa mtu hata pia tunamlia matanga, kitu kama around 8,000 ama 6,000 ama 5,000 hapo hivyo.
Sawa. Asante kwa maoni yako.
Asante.
Engineer, mulembe.
Mulembe.
Senator, mulembe. Mulembe. Nono nasangalile khuba nenanywe, khunyola nenanywe. Mala sendi sana liswali lilala liongene. On Thursday next week, this week, on Thursday this week, esoko ye Kabula ino khwenya khuchenja buongozi, khuchakue chairman omuya nende chiposition chindi chiosi chili elective, khuchenje khurerewo bandu baya. Inywenywe nga bafanyibiashara be soko ino, kwanza buongozi bubirire buno bwaperformire buriena, ne bubwicha mu expecta muli buperforme burie? Khwanje nende engineer.
Asante khungendelela jioni ino. Buongozi bubechanga nende chichallenges nende kamalayi kabechangao nende kamabi kosi kabechangao. Nono buongozi nakhubadilisha, Namwe nokhubwisiao, sebaba mbo wakala wabele bubi, namwe wabele bulayi ta. Lakini ibechanga esheria mbo baada ya muda fulani, kenyibwe bakhole sinanu, bakhole buchaguzi. Ne niba kakholile bulayi, namwe kakholile bubi lundi, lukali bali bandu nibamuwanga. Nono khulondokhana ese nga nenya nareta, eli kali kamaoni kange, sikali ke bandu besoko yosi, khendomaloma kwa niaba ye soko yosi ta. Kali sa maoni kange, niko nganakana nandi buongozi bwabelewo bwakhakilekho. Seli bali biosi bakhole bibi ta. Lakini na khumanye khuli balakholanga bulayi, khulikho nende khubela esoko eli nende bitengo bili tofauti tofauti. Wabone? Sindu sia kwanza, ne bapa chikura paka waba oliyo nga chairman nende kamati yaye paka kaba nende lengo fulani. Mala kakanakana ali nembirire kano niko nakholile esoko. Kwa mfano, khuli nende drainage system. Nolikho nocha nga womusakhulu Kataka awo. Efula nekwile, bamayi baranga abwene awo chinyenyi. Mala mbara nandi buongozi bwosi bali butamba khusoko khuno ta, lakini bubechangao. Bukhoya khubona bwabonakho mbo abundu bwene awo kamechi kemanga mala wakati efula nekwile ata sonyala wabirirawo ta. Lakini county government yekhalanga bitikiti khubandu babwene awo. Nono yenya busa nga efula ewe ekwa yakhakwa saa 4, kenyibwa obwewo. Mala aba kenyibwa okhola oriena, obe noli khokhola sinanu, nokusia. Nono munafasi fulani nga ati drainage system ya khusoko eli imbi, seli indayi tawe. Number 2, esoko yino eli mbofu. Na nga neli mbofu, noli mubuongozi, lazima omanye ba clients bowo. Khubera nanga bakhupile ekura noli nga MP namwe noli nga MCA, mpaka omanye bakhongo bowo bali bananu. Ne bakhongo bapa ekura, efwe bafanyibiashara nifwe khupila chairman ekura. Kwa hivyo, wenyibwa waba nende statistics at hand. Sindu sia kwanza wenya wamanya mbu oli nende kamatuka kenga. Niyo mbara nandi buongozi bulio saa sino. Nekhola randomly, chairman sanyala kamanya bandu be kamatuka bali benga ta. Sanyala bamanya bandu be chipa bali benga ta. Sanyala kamanya bandu nga chisabuni chili chinga. Hata wamubolela sa khuno wamureba oli nenya khukula kamalesi, mala nachilakho mu chemist fulani fulani, onyala nanyola khundi waina ekindi. Sanyala kakhubolela ta. Noli kiongozi kenya waba nende wamanya bandu bano bali mubitengo mbalimbali. Mala aundi wamanya bandu bano bama waena. So buongozi bwene obu, simbara ndi bindu bikholekha bino babukula statistics bamanya mbo bienya bibe biriena ta. Number 3, ese nabele khusoko khuno nakholekho biashara kimiaka, nicha khuno 2009. Kimiaka kiabele kimikali. Lakini nenkobola inyuma abwene nabali khekhola busa nono biashara from my own premises. Lakini nenjaka nachaka khuno 2002. Nokhuchaka chikioski angaki niye bara litangi ao. Nenjaka babechanga 2002. Nakhukhola ekasi eba neli. Nono, nowicha bisoko nga bititi noli khwanochanga Burondo, bibicha up bino. Wicha khunyola mbo chi welfare, welfare eli very key. Khubera nga nokhwicha khuno, we are one home. Mbo bandu bafanyi biashara bie Kabula. Kwa hivyo likhuna liekholekhe nga khuseneta li, lienya balinguse esese sana. Mala khuseneta yino kenya bakhumuyeta khuriena. Wabona khubera eyino eli pool yefwe. Nga teachers bali nende pool yabwe like any other group, neli nende pool yabwe. Efwe khuli nende pool yefwe nga Kabula Business Community. Nenga khuli Kabula Business Community lazima khufeel each other, mala khumanye each other. Nono kenya khube nende welfare. Welfare yino seyenyibwa eranibwe nende nga ekamati eyaberewo yino tawe. In case kali ilakho yenyibwa yachenja the structure of the welfare. Mbo every pool sichakana ta. Wabone? Khuli nende hardware, khuli nende omundu ali nende kinyosi. Bandu bano sebakana ta. Wabone ta? Kwa hivyo, kenyibwe wa fragmenta bindu bino into small fragments. Khulondokhana nende the income ya omundu. Mala wabola oli bandu ba kinyosi, mwenyibwa mube nende welfare kit yenywe. Mala wakikishe mbu bali benga, nobawelesia one, obawelesia team yabwe, secretary, maybe nende chairman, nende treasurer, so that babe naba kinyosi. Every section, neli nga bamayi mboka, bamama mboka bano, you know there are this market. Lakini bali paka waena, engaki nga wa Professor yeyo namwe wa Felix yeyo ta, chenjisa chisa khusoko khuno within the center of the market. Therefore, bamayi bano bosi baba nende its own welfare. Mbo one of their own nanyolile shida, namwe kenya buyeti, is a small team that does it. Wabona? And also bandu be kamatuka they have, so that you fragment these welfares chosi and you give them Buli bandu barane its own welfare khulondekhana nende biasara nibakhola bariena, khabakhola. Then thereafter, nono nabe wewe as the general now, because you are now muli angaki, these small groups chicha nachikhola chiriena, chipour into one way. Namubola muri khwanyola silingi chielfu fulani. Owasiefu yuno kabe nende butinyu, namwe kenyile buyeti. Now what do we do? Namubukula a small, seli bari noli chairman, namwe secretary, namwe treasurer we soko, buli nyanga welfare ni iwe. Wenya khubulira ata mumayi, wata uli okhukanakana sesinyala naba na participate ta. Noli mundu niwe uli nolacha wa senator khumuyila this money nende wewe, then mukhurere report. Because abefe ekasi yefe khwamalile. Wabona? Which is not the case that is done at this market. Another issue that is crucial, another thing that is very crucial is wabone esoko ino, we need to light it up. Mana khulight up this market, iba in a way mbo, kabali kamatuka kano stima elikho. Wabone, sikila stima eli khusoko khuno all over. What we are supposed to do is we need to light up the market. Mbo every shop, kabali kanyalikha, ebe nende security light. Kabali kanyalikha enyuma nende ebweni. So that khulolele esoko ino bubwifi buno bulamilanga lwayi. Lakini ucha onyola musiro mala omundu kekale lituka, kachile engo, there's no watchman, lakini unyola mbo security light aseshilikho tawe. Wabona? So, kabali babandu bano baberekho nibabonenge that challenge, nandi bakhola bariena, ba light up the market. As much as khubola, lakini fwesi khuli nende kamakoso. Wabona? And another thing that is so crucial, khubera khwenyibwe khukanakane mbo khuli nende these young guys. Mala nga baliyo, babaya bano, manyire nandi bosi bali nende free business kenya bakhole. Lakini there are some kind of business nisho kenya bakhola bariena, ba restricta. Wabonela? Khwenya khu restrict some kind of business in a way mbo biasara bilala nabicha khusoko khuno nga bilikho nga nono this gambling business. I accept eli bilayi nibyo, lakini as a market, khwenyibwa khwabilolelela. Bilayetanga babana befu bano, namwe sebilabiyetanga ta. Mala nelinga ekamati yesoko, khwekhala, mala khwabola khuli, okay, gambling endayi niyo, elakhuyetanga to some extent. Lakini nono nga gambling ino neli indayi iriri, nolola khukhola khuriena. Khwabona bulayi bwa gambling, khwabona bundi bubi bwa gambling. Mala khwabali khunyala khwakhola khuriena, khwabira in a private place. Not mbu omundu nachawo yesi abone mbu there is somewhere private hidden, but not, we cannot just put chi TV abundu awanga omundu abira ali acha khulola TV khana alikho akambula. Mala wicha khunyola mbu at the end of the day, omwana yuno ali nende customer, ali nende esimu ya M-Kopa, akhalipa daily chisilingi 100. Kenye wapetile khusimu chena, alie chisenti. Wabona ta? Alafu kenye bakhole, nono that kind of business, lazima khwecha khwacheck, khwabona biasara bino khwakhola. So, ebele bino biasara biyakha bikhola bibili is a risk problem. Mala omundu alekha kecha like nono bilala binyala bili khuno niye khanyala khumentiona ta. Lakini the owner wa biasara mwene sali wa area ino ta. Lakini kakhurera befwe shida because babana bano bacha awenao, naniye kecha nabukula chisilingi nabwacha khurumikha elsewhere. Mala abukula chisilingi chia babana befwe in a bad way. Ndio babana befwe nibakhaba mpusa niye. Lakini nga e community nga esoko, nandi yekhala, ne yalola ati yakhaba neli mbo ndio ndi tenant, ndi landlord we building eneyo, lakini mpaka alola mala ebele ba market, kamati ya project. Mala biasara bino lolela, wakhuyetile, bakholakho biasara bibindi, but not this kind of business. Niyo khabikho bikholekha bino ta. And maybe lastly, maybe nyala khubakho nende lirebo lindi baadaye, nawandeba is bibindu bia this esoko nga nefwana. You know, we need to have also partners of the market, where the chairman waberekho nende maybe the incoming nibakhelekho. Kenye bakabona mbo, kenye bakakhola what we call banini public participation. Mala kalanga the leadership, maybe a county, nelio, nende even stakeholders be community, nende babandu, the consumers be soko. Mala kabali sindu sienya khukholekha, mwabone muli mulakanakananga muli sino khwenyile khukhole khurie. Wabone, nimukana khukhole khuri khuri, nasiba silayi.
All the time, ese nendomaloma mpaka ngusangakho that public toilet that was put right at the market. That thing was not supposed to be there. So as a market, nga chairman we and his community, MCA kakhola sindu silayi, lakini nga kasira at the wrong place, nandi bekhala baconsultatakho ideas, mala bakanakana mbu, now that this is at the market, lakini yenye bebe khukanakanakho khu plan B. Nono sebakanakana plan B ta. Lakini ese ndoma nandi bakhola bubi sana, namwe bakhola bulayi sana ta.
Sawa, MC Senator, buruki bwe soko buno ewe obona oli bwama waena, wenya buche waena?
Asante, utaniruhusu nitakuwa nachanganya. Kwa majina naitwa Malwa Emmanuel, mmoja wa viongozi wa vijana katika wodi yetu hii ya Kabula. Vile vile pia ni mmoja wa wale ambao ni washirikishi wa biashara. Mimi pia niko na shughuli nafanya hapa soko. Kwa tuna operate mambo na cyber services.
Yes.
We give services zinahitajika, hususan mambo na kompyuta. Kuhusiana na uongozi wa soko, kwanza, lukali lukali, sasa manyanga nandi soko ino seli nende
leadership.
Leadership. Khubera sinome ndio, unajua, Mungu akikupatia nafasi ya uongozi, jaribu uonyeshe kwamba angalau unaweza fanya uongozi. Lakini Mungu akikupatia nafasi ya uongozi, nobukula buruki nobura mubikele, namwe obanga sisala wikhalangakho busa, na hakuna kitu unafanyia, ili ikilanga ni bandu balusa trust in you. So, kitu ya kwanza, mimi kwanza nataka kupingana na wale ambao wanasema kwamba kulikuwa na uongozi kwa hii soko. Vitu mingi ambazo zimefanyika, mingi zilihitaji kushirikishwa kwa viongozi wa soko. Lakini committee hiyo, I don't know if it exists. Whether it exists or not, we must just have change. Ese nabere khu Mukabula muno for long. For the last 32 years, byekhulilakho nembonakho bindu nini nini. Makhuwa ke buruki kenya kipolitics. Ngenome nga nanjile nenoma, uongozi wasikupatie uongozi na wewe unaenda kwako nao, unakaa naye huko. Onyesha watu kwamba unaweza kuwa kiongozi. So hiyo committee mimi sijui kama iko, na kama iko, basi ilifeli. Sababu mambo ambayo imefanyika, ukiangalia vitu zenye zilifanyika, vile mwenzangu amesema mambo na kushirikisha, public participation, sidhani kama hiyo uongozi imekuwa ikihusisha mwanasoko wa Kabula. So kazi mimi niruhusu tu, nataka kuzungumzia tu kazi kubwa ya uongozi wa soko. Kazi kubwa ya uongozi wa soko inaitwa Kabula Business Community Committee. That is leadership. Kazi kubwa ambayo wanafanya, mostly tunasema kwamba hawa viongozi wanafanya kitu inaitwa market administration and management. Utawala wa soko na uongozi. Ndio. Hiyo utawala wa soko haimaanishi kwamba kila kitu ni yao. Utawala ni kwamba unapeana watu wafanye nini? Wakusaidie kuongoza. So hiyo kazi ambayo viongozi wa soko ikiwa walikuwa, wacha ni assume kwamba hawako, now we have started on fresh. Tumeanza fresh. Wale wenye wanakuja wafanye, wahusike katika uongozi wa soko, market administration and management, ambayo inaangalia shughuli za kila siku za soko. Angalau tunatarajia kwamba hii soko kama uongozi utakuwa ama ingekuwa, tunaangalia mikutano wanafanyia wapi. Angalau pia kwa zile mikutano zenye wanafanya, wanaletea wafanyabiashara, wanawakalisha chini, lakini sidhani kama hapa kumekuwa na mkutano wowote tu wa, sijaiona. Hata kutuita tu waite wafanyabiashara waseme kuna kitu fulani imetendeka, kuja tusemezane. Hapo watangoja sisi viongozi wa nje tupige kelele, tuandike katika mitandao ya kijamii, tuambie administration ya national government ndo waingilie kati, alafu wanakuja kupretend sasa kwamba hao ndio viongozi wa soko.
That's why nimewaambia wamechukua uongozi wameweka chini ya kiti. Hawataki kuweka juu ama chini ya meza, hawataki kuweka juu ya meza kila mtu ionyeshe aone. So hiyo ndo kazi number one. Number two, ukiangalia uongozi wa soko pia unastahili mambo na kuupdate records za mwenzangu amezungumzia hapa mambo na idadi ya wafanyabiashara. Sidhani kama uongozi wa soko ambao tumekuwa nao wanajua ni maduka ngapi ina offer hapa Kabula cyber services.
Idadi ipi?
Sidhani kama wanajua hiyo record. Hata tukiita chairman tumuulize cyber ngapi ziko Kabula, hoteli ngapi za nguruwe ziko Kabula, maduka ngapi yenye na offer electronics, butchery ngapi zenye ziko hapa Kabula. Huenda asikwambie. Sababu gani? Hajui, hajakuwa na ile record, na hii inaonyesha kwamba amelala katika uongozi. So hiyo record, kazi ya uongozi wa soko ni kuupdate hiyo record. Kila mara mfanyabiashara wakati anapopata nyumba wameandika hapo, hii ni kioski ya mayai, hoteli, hapa ni pub, nini nini. So lazima tukuwe na hiyo record. Number 3, tuhakikishe kwamba hizo stalls zenye viongozi wanapewa, angalau tukuwe na mtu mwenye hiyo uongozi oversee how is it going on. Najua kuna cha kushangaza ni kwamba kuna baadhi ya stalls county government ilipewa wafanyabiashara, but utakuta kwamba mtu mwenye anarun hizo stalls si wa Kabula. Si ni kweli? Si wa Kabula. Sababu gani? Yaani waliona uongozi wa soko iliona kwamba heri wapatie mtu wa nje mwenye anaweza run hizo stalls. Anakuja anachukua pesa ya watu ya Kabula na anapeleka kwingine. Ndugu amezungumzia hapa mambo na nini, kuna baadhi ya biashara ambazo pengine kwa mimi nitasema kwamba zinaumiza watu ya Kabula. Mtu analeta biashara hapa like hiyo ya wanaita aje ya kuweka pesa hii walikuna Aviator.
Aviator.
Mtu anatoa Aviator Kakamega, ni mkaaji wa Kakamega. Yeye kila kitu anatoa Kakamega, anafanya Kakamega, lakini analeta Aviator yake hapa. Pesa zenye mtu wa Kabula anaweka hapa, akiwekamo, yeye anakuja anachukua at the end of the week anaenda wapi?
Naenda
Hiyo ni ushuru inatumika Kakamega, haitumiki Bungoma.
Kakamega. Inatumika kwingine.
So ni jukumu la viongozi wa soko kuhakikisha kwamba biashara kama hizo wanazimudu. Wakishazimudu, angalau pia mtu wa Kabula afanye apate faida. Si itakuwa sawa. Number 4, mambo na maintenance of and sanitation. Usafi hapa Kabula ni duni sana. Ukiangalia jinsi soko ya Kabula imeketi, ni ile tu we are living in Kenya, and living in Kenya is just by favor, by nini tu ya Mungu, favor of God.
Favor of God.
Sababu gani? Ukiangalia public health and safety rules, the way wafanyabiashara wanatandika vitu zao hairuhusu. Unapata mtu anakuja tu kupika chakula, anapikia tu anywhere. Mtu ametandika omena, samaki, anatandika tu anywhere. Unatandika omena, sukuma karibu na choo. And you want to tell me kwamba mnataka afya zikuwe sawa? Haziwezi. Na hiyo ni jukumu, hilo ni jukumu la uongozi wa soko.
Masoko.
Wangesimama waseme kwamba pengine huu mradi msiweke hapa, ama mtupatie mahala mbadala penye
Fanya biashara.
wafanyabiashara wetu watakuwa wanapeleka biashara zao. Andisa kwaranga andi bamayi befu baranga chinyenya chota. So ni jambo la kuudhi, na hiyo ndio jukumu nasema viongozi wenye wanakuja, ikiwa wale wenye walikuwa walilaza damu, wenye wanakuja, we encourage them wahakikishe kwamba wana maintain mambo na sanitation na cleanliness ndani ya soko. Vile vile kwa hilo tu, ukiangalia mambo na waste collection, saa hii hata tukitoka tu hapa tuende tufanye analysis ya uchafu, olokunyola lipipa bamwatira ocha bamwatira ocha, yani hatuna tu ile garbage collection ile at the center point, mahali penye kila mtu anakitoka kwa anafanya ana. Lakini baloma bali county bukulanga bushu. It is very ironic.
Ushuru.
Yani serikali inachukua ushuru, lakini mfanyabiashara naye hapati huduma, services zenye zinahitajika.
Services.
So ni jukumu la soko kusukuma viongozi wa county. Si ni ukweli? Kupitia kwa nini, idara ya biashara. Wakiwasukuma, wanawaletea huduma. Kando na kucollect revenue, pia tuhakikishe kwamba khubone faida inaitwa value addition. What is the value addition ya hiyo pesa yenye wana collect? Nga bechanga nunu ba collect awa sisindu sio bachichanga no demand bindu fulani wanakuletea ama hapana. So ni uongozi wa soko ambao unafanya nini? Vile vile revenue collection and financial oversight. Hapa Kabula sidhani kama hata treasurer, noreba sa treasurer we committee ya soko inoli, what is the status of finance?
Average.
Average status of finance ya revenue ya Kabula, anakhubola hata pengine haelewi. And that's why we want mtu mwenye anaenda kuchukua uongozi, tunataka mtu mwenye ako updated. Bakhabukula sa omundu bali khubela bali kakholile khuno biashara, bali for long, banange bamuwa buruki, na yesi kekhalakho busa. That one we cannot assume. Then kazi ingine ambayo tunahitaji security and order ni kazi ya uongozi wa soko kuhakikisha kwamba kuna usalama na utulivu ndani ya soko. Si ni ukweli? Lakini cha kushangaza ni kwamba juzi wakati tumekuwa na visa vya wizi, mauaji, hakuna hata chairman wa soko alisimama akapiga nduru. Nocha muchisoko chindi enje hii, nocha sa mu town, mfanyibiashara nga bamwibiranga sa. Cha sa chebukula. Nga bamwibiranga sa, nandu babechanga bebweni khupa luyoka? Ba viongozi be soko ya mu town. Soko kubwa. Sibabechanga nibo? Nocha Ebukembe, abandu banywanga khutetea mfanyibiashara, omundu wabwe, babechanga bananu? Viongozi be soko. Before bachie khu administration, before chief kengilile akari, before basikari bengilile akari, nibo banywanga bateka, viongozi nga be soko banyowa bateka initiative. Lakini Kabula eno, omundu bamuwa kumukasa, sekelewakho ta, niye aliwo busa. Ali, after all, ese bora necha nakhola biashara biase nakhola ndi, nachengo. We should not be living that. Hiyo wakati wa kuanza kuwaza hizo vitu ilipitwa na, hiyo ni ndoto za abunuwasi, ilipitwa na wakati. Viongozi kama amepewa nafasi, wacha ashughulikie nafasi ambayo amefanya. And that's why mimi na encourage ya kwamba hiyo uongozi yenye inaenda kuja, security and orderness must be priority number one. Hatuwezi tukaendelea kupoteza wazee wetu ambao wanafanya hapa kwa soko, na tuko na uongozi wa soko wenye unaweza sukuma serikali ilete huduma karibu na mfanyibiashara. Nono, ekazi ingine ya security and order enayeta khubera si, once we have security, kila kitu itakuwa sawa. Lakini khwatamba security, hatuaminiani, automatically watu wetu watauliwa. Kuna kitu ingine, kazi ingine ambayo tuna expect uongozi ambao unakuja ukuwe nayo ni kwamba ufanye kile inaitwa kwa kimombo representation of traders. Iwakilishe wafanyibiashara. Unajua ukichukua uongozi, wamekutuma kwamba uende uwakilishe, haujiwakilishi wewe. So na expect kwamba ikiwa uongozi ambao umekuwa, sidhani kama umemwakilisha mfanyibiashara. That's why tunaona shida mingi ziko Kabula kwa soko. Mara insecurity, mara sijui ugomvi, wenyewe kwa wenyewe wanagombana kwa kiosk. Mara unapata sijui nani amefanyia nini. So tukiwa na uongozi ambao uko imara, uhakikishe kwamba unawakilisha mfanyibiashara hapa chini mpaka kwa county. Tunatarajia kwamba viongozi wa county before wafike hapa, Ministry of Trade ama village admin wafike hapa, wapate uongozi wa soko umefanya, umeshatatua baadhi ya changamoto, ili wakikuja, they just brush off. Lakini tukichukua uongozi ambao omundu nga abukula sisala nabawo busa, ali after all, I don't lose anything, I will not do what, no. Uwakilishi. Tukimaliza hapo, mambo na health and safety compliance, I think hiyo tumeshazungumzia. Kuhakikishe kwamba angalau mambo ya afya, nini, huduma bora ya afya, kila mfanyibiashara inakuwa sawa. Then Maendeleo na tukuwe na improvement. Yaani tunataka after 1 year wakikuja kukaa kwa mkutano AGM na wafanyabiashara wana highlight some of the improvements, progress reports wanapeana. Lakini huku Kabula sidhani kama nimehudhuria vikao mingi za wafanyabiashara kule nje, lakini sidhani Kabula kuliwahi kuwa na AGM yenye inahusisha wafanyabiashara wakapeana ripoti. Hapo utasikia tu, oh, insecurity, oh, insecurity. That one cannot grow. We want hii soko in the next 5 years tukuwe na municipality. Tuko kwa highway. We are here to attract investors. Hata baadhi yetu sisi tunatarajia kwamba baada ya wazee wetu kuchukua kutoka, sisi tuchukue nafasi zao tufanye nini? Tuendeshe kazi. Then mwisho, soko pia lazima ihakikishe kwamba kuna uwazi na uwajibikaji.
Transparency.
Transparency and accountability. Uwazi na uwajibikaji hiyo inatuumiza hapa Kabula. Hata sio tu kwa soko peke yake, katika vitengo zote. Wakati mtu ya county amekuja ku collect revenue, yeye pia naye anajifanya mwenye county. Amechukua kwa huyu mama 400 na huyu anaenda kuchukua 200. Sababu gani? Ni marafiki. Hakuna uwazi. Kama ni receipt isome tu 200 kila mtu. Na hivyo ndo uongozi wa soko itahakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa. So nikimalizia, mimi nataka nihimize watu ya wafanyabiashara wa soko. Njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba hii Kabula ina grow ni kuhakikisha kwamba tunachukua uongozi wa soko ambao uko imara. Na hatutaki tu kwamba msiniambie kwamba ati lazima ukuwe na duka kubwa, lazima ukuwe mfanyabiashara nini nini. We want people with vision. We want leaders who have vision, who can do something with objection or objectives. Mtu mwenye achukui mamlaka na anaweka chini ya kitanda ama chini ya meza. Tunataka tuone kama ni chair leo hii akichukua, we shall be doing what we call periodic reports. Tunachukua periodic report after 3 months, tuna assess chair amefanya nini ama committee ya soko imefanya nini. Kama kutakuwa na increase of insecurity, tunaambia soko kwamba sasa nyinyi kazi imefanya nini?
Imewashinda.
Imewashinda. We are not, hatuta compel mtu hapa ati tumuhurumie. Mwisho tena, mimi nataka kuwarai wafanyabiashara wa soko waache kuwa na ile inaitwa business rival. Mimi nafanya kwa mambo ya research. Nimefanya utafiti na nimegundua kwamba njia mojawapo ambayo inaharibu soko kutokua ni kwamba wafanyabiashara wanaoneana
Wana malumbano.
malumbano. Hiyo wivu haiwezi ikagrow eneo. Hata sisi tunatoka katika familia. Tukisema kwamba obonera wandayo libo bakubera kule mtoka, hiyo familia haitakuwa kubwa.
So
So I want to encourage them kwamba angalau wahakikishe kwamba huyu mwenzangu kama ako na biashara, wacha pia mimi niende nimuulize, like mimi nimuulize alianza aje, amefikia wapi. Lakini mtu investor amekuja ameweka biashara na nyinyi wenyewe mna sababu mmekaa kwa hiyo soko for long, you don't have any new business ideas. Nyinyi mko tu mnangoja mtu akileta idea yake, then mnaanza kumchimba na murumira bandu bakhola bari bengirira kusoko. That one we cannot. Lastly, kwa uongozi, tusichukue tu viongozi sababu bamanyikhane ta. Popularity and leadership are two different things. Tuchukue viongozi ambao watatuhakikishia kwamba hawaangalii tu maslahi ya soko, they think outside box. Wakishafikiria nje ya box hivyo, wahakikishe kwamba at least na huku kizazi ambacho kinakuja nyuma. In the same same manner, uongozi wa ward, tunataka pia viongozi wenye kama ni MCA, tuchukue MCA kama tunaona kwamba huyu amesaidia soko hii kukua, tutamrejesha. And that's why nasema changamoto kwa viongozi wa soko. Ikiwa wamekuwa wakiliaise na wakipartner na viongozi ambao ni MCA, MP kwa county, tunataka viongozi wenye wanaweza vuruta au viongozi wakawaweka wasaidie mama mboga zetu. Kuna wazazi hapa wengine hata wakati tumekuja hivi Okundi kaloma sa ali, papa, mwichanga murie, lakini efwe bana efisi yakholere khuli sano, bandu befwe be county bakhunania kila kitu, yani hatujiwezi, lakini wanatusumbua. Tunataka viongozi wa soko wenye wanasema kama mfanyibiashara, kama kiongozi wa county amefika hapo, wanamwambia this is wrong, this is right. Lakini wo viongozi oluliwosa, oli abe kazi yabo, oli wametumwa na hakuna cha mambo ya kutumwa. The right procedure must be followed.
Followed.
Mengi na mengi, kuna position ambazo wametangaza. Kuna chairperson, kuna vice chairperson, kuna secretary, kuna treasurer, kuna organizing secretary, kuna nafasi ingine, Patron ama advisor wa soko.
patron.
Kuna nafasi tena kama ya kiongozi wa vijana, mwakilishi wa kiongozi wa vijana. Kuna nafasi kama organizing secretary nimesema, women rep, na nafasi ya mtu ambaye ni mlemavu. Hizo nafasi mimi nataka niambie watu ya Kabula, we should look for people who are vibrant. Mara hii ikiwa watachagua tu mtu hivi hivi na mambo iharibike, fwesi khuloma khuli nono bindu bie Kabula khwaruremo, wacha tupande tushughulike na vitu vingine za nje. Asante.
Engineer, Una nini la kuongeza?
yes. Ya khumalisia, mbara Senator kalomalome bulayi, namusimile. Khumalisia eli mbo ali abundu niye akhusimala nga no khuli khukendanga khwama, ata nowama sa Kisumu wecha mpaka Bungoma, ata wacha mpaka Webuye. So olinyolakho khusoko sa bali omundu khabukula biakhulia with the food hygienic. Onyala khucha khusoko nga ye Kabula sayi. Omundu kabira ali nende chapati karibu 100. Okora khacha khukona waina ta. Alafu akhakenyokha asubuhi lundi kecha ne kecha akusia babandu befwe be khusoko. Kano oli muchuli kuno, outbreak ya bulwale ibao. Esoko echa khurealize kamakosa akako, aba bandu befwe bono bafwile bakali. Khubera khabona khesoko yosi yosi nocha sa bali okhola sa biakhulia in the open ta. So kabali uongozi inyala khubao, kenya bakhole bariena, bahakikishe mbo bandu abo khuli nende free space, nomundu kenya khola biashara akhola ariena, kekule ehoteli. Alafu another thing, mambo nende security nga kakhola. Sakhuli nende ba watchman khusoko khuno ta. Liduka namba, khuba khuli nende liduka namba A, B, C, D. Those are four shops. Wabone. Mala A kaandika watchman. Manyire ndi watchman yosi anyala kecha, keba mubita, omundu keba mubita because amanya ali A kaandika watchman. So bandu sekenya ba take advantage ya bandu ta. So kabali esoko ino kenya bakhu improve on security, lazima kamatuka kali khusoko kosi kali open, kila mundu awajibike. Mbo either baambana, baemploy watchman, namwe ta afunge mala abweo. That is, must be a must. Liene likabali uongozi lekhecha khwicha consider bindu nga biene bilio. Sakhucha khupendelesiana nende omundu ta. Ne public health officer abe awake. Sembola lino khubera sina ta. Esoko sobayilakho ta. Esoko sakhubayilakho ta. Esoko eli meant for business. Nomundu nakanakana oli wenya khubaya engurwe, wenya khubaya likhese, oyile engo, ewe sibuhi, wicha sa khusoko okhola biashara nokhola orie, nobwao. Lakini sonyala wecha wang'ona khusoko, bali khubayilakho kamakhese, khubayilakho tsimbusi. Liene eli khusoko nga ineno, we are going out of order. Na public health officer wa khu Kabula must wake up. Thank you.
Asante.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHub Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe, kisha upige simu 0728 052 074, Bungoma Town. Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHub Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe, kisha upige simu 07.
28 052 074, Bungoma Town.